Tena mara yako uko watu watatu ambao napenda kutangazie kwamba fanya angalisho na watu watatu. Mtu wa kwanza ambaye unaona wa kwanza sura yake 21 na fungu lake la 9, asiyefaa mtu iko mesha, iko mtu hauwezi akakuwazia katika maisha yako. Mpeni tu ya 100,000, hata sababu tu ya 200,000, hata sababu tu ya shilingi atakuwa. Wale watu ambao wanakuwa hawana mafaa, lugha nyingine tunasema watu wasio na akili, watu tunaweza kuenda tunasema yako, tengana na hao, maana kwa laki tu kidogo ya pesa wakamuua. Maana Yezebeli akasema mtafute watu wasiofaa, wakamuua. Yeye tu tishe moya ya bangi anakuua, yeye moya ya mandale anakuua. Achana na wao. Nasema tena, achana na huyu mtu wa kwanza. Wa pili ambaye utaachana naye, sababu ni watu watatu. Mtu wa pili ambaye utengane naye, usikaribia na pesa, si tajiri, hana elewa. Huyu anacho anajivunia, labda anajivunia uchawi, labda anajivunia kitu alicho kiburi na majivuno. Huyu fanya angalisho na yeye, anaweza kukumaliza. Fanya angalisho na yeye, usimfanye kuwa rafiki ya karibu, tengana naye. Huyu mtu wa tatu ni yule mwenye iko na pesa, tajiri, pesa zake zinamletea kiburi, anaweza akakufanyia mabaya. Za sheria wanavuta haki sababu ya pesa zao. Iko na mamlaka juu yako. Ndani ya ile verse wa 9 ilisema